Daudi alimheshimu Sauli kwa sababu bado Sauli alikuwa akingali anatawala katika nchi ya Israeli. Pamoja na kwamba Sauli alikuwa na mapungufu yaliyoonekana ndani yake, bado Daudi alimthamini kama mfalme. Jamani, Bwana asifiwe. Tunapokuwa pamoja nao, tunapaswa kutambua kwamba ni Mungu anayezungumza nasi kupitia kwao. Na kwa sababu hiyo basi, kwa sababu wamewekwa rasmi kabisa kwa ajili ya kusudi hilo, tunapaswa kuwatia moyo, tunapaswa kuwaheshimu, lakini pia tunapaswa kuwasaidia kiroho mahali ambapo wanapaswa kusaidiwa, kwa sababu hawa nao ni binadamu, sio malaika. Kwa hiyo pia washiriki tuna jukumu la kuwatia moyo, kuwasaidia na kuwatia nguvu katika masuala ya kiroho. Katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, katika Samueli wa kwanza sura ile ya 24, tutaona jinsi ambavyo Mungu anawatumia hawa watu na namna ambavyo sisi tunaoongozwa tunapaswa kuwatendea. Katika Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari ule wa kwanza tutasoma mpaka mstari ule wa 7. Tunakutana kisa cha Sauli pamoja na Daudi. Sauli pamoja na Daudi, kwamba baada ya Mungu kuikataa kazi ya Sauli, alimsimamisha Daudi ili aweze kuwa mfalme kwa ajili ya taifa la Israeli. Na mara tu baada ya Mungu kumtia mafuta Daudi, tunaona kwamba vita inaanza pale kati ya Sauli na Daudi. Sauli anajawa na roho ya wivu, anajawa na roho ya chuki, anajawa na roho ambayo ni ya matamanio ya kutamani kuendelea kubaki katika kiti cha ufalme. Kwa hiyo vita kati ya Sauli na Daudi inaanza, na katika mapambano hayo tunaona jinsi ambavyo Sauli anapambana kutafuta kumwangamiza Daudi ili asiweze kuchukua nafasi ile. Ni vita kati ya Sauli na Daudi. Na wakati huu Daudi alikuwa hajasimikwa rasmi kuwa mfalme. Alikuwa akiendelea kutawala, alikuwa ni Sauli, sio Daudi. Na katika hii vita tunachokiona ni kwamba Sauli anamtafuta Daudi ili amwangamize. Lakini katika kusudi hilo Mungu anasimama upande wa Daudi. Mungu anasimama upande wa Daudi. Kumbuka kwamba tayari huduma ya Sauli imekataliwa na Mungu. Ukisoma katika sura ya 13 katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza, utaona ambavyo Mungu alikataa huduma ya Sauli. Kwa hiyo Sauli anachotaka ni kumwangamiza Daudi, lakini Mungu anasimama upande wa Daudi. Na anaposimama upande wa Daudi, anamtia Sauli mikononi mwa Daudi. Na katika fungu hilo la 5, ukisoma fungu la 5, fungu la 6, asema kwamba wale waliokuwa pamoja na Daudi wanamwambia Daudi, hii ndiyo siku ambapo Bwana alisema kwamba atamtia adui yako mikononi mwako. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote juu yake. Lakini kitu gani ambacho nataka tujifunze ni namna ambavyo Daudi alimheshimu Sauli, kwa sababu bado Sauli alikuwa akingali anatawala katika nchi ya Israeli. Pamoja na kwamba Sauli alikuwa na mapungufu yaliyoonekana ndani yake, bado Daudi alimthamini kama mfalme. Jamani, Bwana asifiwe. Alimthamini, alimheshimu na hakuweza kufanya kitu chochote. Katika fungu la 5 na la 6 ni mafungu ambayo niliyapenda, na fungu la 7 tarudia pale, Kwa msisitizo zaidi anasema kwamba baada ya hilo dhamira ya Daudi ikataabika. Hiki ni Kiswahili cha kisasa, kwa hiyo ikiwa tofauti na ya kwako usione ajabu. Anasema baada ya hilo dhamira ya Daudi ikataabika kwa kukata upindo wa joho la Sauli, kwamba hata kile kitendo tu alichokifanya Daudi cha kukata pindo la Sauli kiliumiza moyo wake, kuona kwamba amemgusa mpakwa mafuta wa Bwana. Hao watu Mungu amewateua rasmi. Kwa hiyo hata kama tunaona kuna vitu ambavyo haviendi sawa, bado tunapaswa kuwaheshimu kama wapakwa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatupaswi kuwanyoshea mikono. Maana wakati mwingine wanashindwa kama wanadamu, maana nao ni wanadamu, wana roho za kibinadamu. Kwa hiyo wanashindwa. Lakini mahali ambapo tunaona kwamba hapa kuna kutetereka kama mwanadamu, ni sehemu yetu kuwatia moyo, ni sehemu yetu kuwasaidia, ni sehemu yetu kufunika yale ambayo tunaona hayako sawa. Sio nafasi yetu kwenda kuwasengenya, kuwateta, kuwasema vibaya. Mimi nalizungumza kwa washiriki kwa sababu hili linatuhusu. Tunapaswa kuwa Pastor Chagama alikuwa anasema tunapaswa kuwashingira, kuwakumbatia, kuwatia joto, sio kuwasema vibaya, kuwaanika huko. Ndicho tunachojifunza katika neno la mchana wa leo kuhusiana na Daudi na Sauli. Tunatambua kwamba Daudi alijua kabisa ya kwamba Sauli alikuwa ni adui. Sauli alikuwa anahitaji kumwangamiza. Sauli alikuwa hana nia njema, lakini badala ya kulipa ubaya kwa ubaya, Daudi analipa jema kwa baya. Amani Bwana asifiwe. Hiki ndicho tunachopaswa kukifanya kwa viongozi wetu, sio kwa mchungaji tu, hata kwa wazee wa kanisa, hata kwa wakuu wa maidara, hata kwa kiongozi yeyote. Tunapaswa kuwatia moyo kwa sababu hawa ni wapakwa mafuta wa Bwana.